Bismillahi rahmani rahim. Katika klipi iliyotangulia tulitaja kwamba mtu anapofikisha miaka 40 au zaidi awe atafanya yale mambo matano. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja miaka 40 pale? Akasema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan, akafikisha miaka 40. Kwa nini hakusema 50 sanatan, 60 sanatan, 70 sanatan? Ulama wanatuambia kwa sababu mwanadamu katika umri wake anapogonga miaka 40 huwa akili yake imekomaa na akili yake anajua anachokitafuta katika hii dunia. Kwa hiyo mwanadamu anapofikisha miaka 40 huwa tayari ashajua anachokitafuta, na ndio ukaona al-Imam Masruq. Imam Masruq ni tabi'i, ni mwanafunzi wa masahaba. Huyu ameishi na masahaba na amesoma kwa Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ni sahaba wa Mtume, amesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Imam Masruq ni mjukuu wa Mtume kiilmu. Anasema nini Imam Masruq? Anasema idha balaghta al-arba'ina fakhudh hidrak, utakapogonga tu miaka 40 wewe, ukishakufikisha miaka 40 basi chukua tahadhari. Hicho ndio kipimo ambacho kwamba watakiwa ujitizame baina ya mema yako na maovu yako, yapi ni mengi zaidi. Na ndio kaona imepokewa ya kwamba man atat alayhi 40 sanatan walam yaghlib khairuhu ala sharrihi falyatajahaz ila nar, yule ambaye kwamba amegonga miaka 40, ushafikisha miaka 40, lakini kheri zako mema yako hayajashinda maovu yako, yani mema yako ni kidogo, maovu yako ni mengi, basi mtu huyo ameambiwa ajiandae kwenda motoni. Na katika riwaya nyingine imepokewa ya kwamba idha balagha ar-rajulu 40 sanatan walam yaghlib khairuhu sharrahu qabbala ash-shaytanu baina ainaihi, mtu anapofikisha miaka 40 ikawa mema yake hayajashinda maovu yake, basi sheitani humbusu baina ya macho yake hapa, yani ikawa sheitani kama amekupiga stamp ya kwamba wewe bana, tuko pamoja, wewe ni wangu mtu wewe. Sasa jitizame ndugu Muislam kwamba wewe ushagonga miaka 40 lakini bado gati walitaka, sigara, bangi wazitaka, ulevi wautaka. Subhanallah. Imam Masruq anakwambia idha balaghta al-arba'ina fakhudh hidrak, unapofikisha miaka 40 chukua tahadhari, kwa sababu kifo kinaweza kukujia wakati wowote. Huo ndio wakati ambao kwamba mwanadamu anatarajiwa zaidi kuondoka katika dunia kuliko kipindi kilichopita cha nyuma. Kwa hiyo wewe umegonga miaka 40 lakini bado yale mambo yako hujayaacha. Mgokaa hutaki kuuacha, bangi hutaki kuziacha, sigara hutaki kuziacha, tembo hutaki kuiacha, zile tabia zako hutaki kuziacha, na ushagonga miaka 40. Imam Masruq anakuambia fakhudh hidrak, chukua tahadhari ndugu Muislam, isije kifo kikakupatia na gati liko mdomoni, kifo kikakupata wewe na huku sigara iko mdomoni, kifo kikakupata wewe na chupa ya tembo iko mdomoni, waliyadhu billah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo kama hayo. Al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema adraktu ahla al-ilmi bibaladina wa hum yatlubuna ad-dunya wa yukhalituna an-nasa hatta ya'tiya li ahadihim 40 sanatan fa idha atat alayhim i'tazalu an-nas. Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema nimewakuta watu katika mji wetu, yani katika mji wa Madina. Imam Malik, Imam Daril Hijra, asema nimewakuta watu katika mji wetu wa Madina huu, na wao wahum yatlubuna dunya wa yukhalituna nnas, wanaitafuta dunia kwa hamu yao yote, na wanatangamana na watu, wanafanya biashara na watu tofauti tofauti. Hatta yatiya li ahadihim 40 sanatan, mpaka mmoja wao anapofikiwa na miaka 40. Fa idha atat alaihim, wanapofikwa na miaka 40, i'tazalu nnas, wanajiepusha kukaa na watu, wanafanya ibada kuruka kuanzia miaka 40, wanafanya ibada mpaka umri wao unamalizikia hivyo. Kwa hiyo ndugu Muislam, tumia fursa hii kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lete tauba, lete istighfar, fanya wingi wa ibada, maliza umri wako uliobakia kwa mambo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikia na atakujalia upate husnul khatima inda al-maut. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.